Yake subhana, roho tungelitoana, ingekuwaje wanadamu tungepewa kugawanya riziki yake subhana, roho tungelitoana
Uhali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story, kipindi ambacho kinachowajia kupitia Swahili Media Network. Kama kawaida, mtangazaji wako mtayarishaji ni mimi Omar Hussein, na leo katika kipindi chetu nimepata fursa ya kuzungumza na msanii chipukizi kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Ni msanii wa mwanzo kabisa kutoka Zanzibar ambaye amepata fursa ya kuiwakilisha Zanzibar katika Britain's Got Talent. Huyu si mwingine, anaitwa Ommy the Special. Kwa hiyo baki nami ili tupate kumjua Ommy the Special ni nani. Ommy, nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu. Vile vile nashukuru sana kwa uongozi mzima wa Swahili Voice kunikubalia maombi yangu ya kufanya mazungumzo na wewe. Ommy, karibu katika Swahili Media Network.
Asante sana.
Nimefurahi sana na kilichonifurahisha zaidi ni kujua mwanadada mdogo kabisa ambaye amepata fursa ya kuiwakilisha Zanzibar katika Britain's Got Talent. Lakini kabla ya yote nikupe fursa ujitambulishe, Ommy the Special ni nani? Kazaliwa wapi? Kazi zake ni zipi? Na kitu gani ambacho kimemfanya mpaka amekuwa mwana sanaa? Karibu.
Ndio. Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kupata fursa hii ya kuwa pamoja na Swahili Media Network leo. Najua ni fursa adhimu ambao wengi wanatamani kuwa hapa. Mimi naitwa Ummul Kulthum Mohamed, ni mzaliwa wa Zanzibar na nimeishi Zanzibar miaka yangu yote. Mimi ni msanii na suala la sanaa nimeanza nalo toka nilipoweza kutamka neno mama, kwa sababu toka kujifahamu kwangu ni mtu ninayependa tu kuandika pamoja na kuimba kila wakati. Lakini pia mimi ni by profession, manake nimebahatika kusoma mpaka chuo kikuu, kwa hiyo nimesomea fani ya IT. Kwa hiyo pia ni mwana IT, nafanya shughuli za IT. Kwenye sanaa mimi ni mtu mwenye ndoto kubwa ambaye toka nipo mdogo nilikuwa naota mbali sana. Nilikuwa naweza kuandika kwa lugha tofauti ambazo nazijua na nyingine nilikuwa hata sijui maana yake, lakini nakuta na enjoy na najifikiria niko kwenye stage kubwa alafu nakuwa na enjoy. Nimekulia hivyo, yani kila siku niko hivyo, yani haijawahi kupita siku ambayo niko tofauti, siku zote niko hivyo. Mengine ya ziada kama swala la elimu, masuala ya ujasiriamali na masuala mengine mengine yanakuja kutokana na vipindi vya ukuaji ambavyo napitia. Lakini swala la sanaa imo kwenye damu, nimezaliwa nalo, naweza kusema hivi.
Ommy, asante sana kwa introduction yako. Nimefurahi sana kusikia introduction yako ni nzuri. Swala langu la sasa hivi linalofuatia kuwa nimekusikia unasema kuwa ulikuwa unapenda kuandika haswa katika baadhi ya lugha nyingine tofauti. Labda lugha gani ambazo ulikuwa unaandika mashairi au nyimbo ambazo mwenyewe ulikuwa unahisi sasa hizi umezipenda na kwa nini ukazipenda lugha hizo?
Ndio. Mimi sizungumzi lugha nyingi, lakini kuna lugha ambazo naturally, yani toka nakuwa najisi nazipenda tu kuandikia mashairi, hasa hasa ni lugha ya Kiingereza, Kihindi na Kiarabu. Labda pengine ni kwa sababu ni mazingira ambayo nilikuwa nakulia na najuana, nilikuwa nakulia madrasa, kwa hiyo Kiarabu tunasoma nahau na fani nyingine, pengine kwa sababu hiyo ndo nikawa naweza kuandika, lakini ndani ya moyo napenda sana kuandika kwa Kihindi na Kiingereza, which is Kiingereza nafahamu naandika nini, lakini Kihindi nakuwa sijui naimba nini kwa kweli. Lakini kila nikikua sasa nikawa najifunza kuandika kile ambacho nakitaka. Kwa hiyo ninapotaka kuandika Kihindi japo kidogo, nakuwa najaribu kujifunza labda mitandaoni, kuuliza watu pia, mpaka napata kitu chenye maana, ndo naandika, naweza kuimba. Iko hivyo.
Sawa. Unasema sanaa ulipoanza kujua mama tuna sanaa ikakuingia ndani ya maungo yako, labda katika familia yako kuna mtu yoyote ambaye kabla yako wewe alikuwa ni mwanasanaa, aidha alikuwa tuseme mpiga gita, mwimbaji au mtunga mashairi, ama wewe ndio automatically umekuwa mtu wa mwanzo katika familia kuwa mwanasanaa?
Kwa ninavyoelewa mimi naona sifikirii kama kuna mtu wa aina hiyo, kwa sababu sijawahi kumfahamu kwenye familia yangu mtu wa aina hiyo. Lakini kitu kimoja ninachoweza kusema ni kwamba mimi swala la kipaji, maana niite kipaji kwa ujumla cha uandishi, utunzi, kuimba na hata sauti ambayo ninayo kidogo ya kuimbia, basi nahisi nimerithi kutoka kwa baba yangu. Kwa bahati mbaya, si mtu anayependa sana masuala ya sanaa, na yote ni kwa sababu tunaelewa ni mtu wa dini na ni kawaida, ni mtu wa dini sana, ni kiongozi wa dini, lakini ni mtu mwenye kipaji kikubwa ambaye nahisi asilimia nyingi nimerithi kutoka kwake. Na so mimi nina na wenzangu pia ambao wana vipaji, inawezekana sio kama mimi, tunazidiana uwezo, lakini na wao wanapenda kuimba, wanapenda hivi na vile, ila sasa tunatofautiana uwezo, tunatofautiana pia na labda style ya maisha, tunatofautiana pia na level ya kujiamini. So imetokezea kwamba mimi sasa ndo naweza kufanya hivi vitu kwa sababu it's like kuna kitu kimoja ambacho huwa nawaambia watu wakifahamu, mimi kuimba is not just a hobby, is part of me. Ni kitu kama mutual, yani nitake nisitake, nitajikuta naimba, na ni ndio njia pekee ambayo inaweza kunisaidia mimi kuexpress feelings zangu, zikiwa za furaha, zikiwa za huzuni.
Okay. Alright.
Niko hivyo siku zote. Sasa wenzangu is like ni kama choice, sometimes wakitaka wanaweza kufanya, wakitaka hawawezi kufanya. Mimi nyumbani watu wakiniona siimbi wanajua vitu viwili, na hasira ama naumwa, hivyo tu. Lakini nikiwa mzima, nikikosha vyombo naimba, nikifyagia naimba, nikifua, ni part of me, yani sio kitu ambacho napanga nifanye, ni kitu ambacho ndo nilivyo hivyo yani
Okay. Sasa Umi, unasema mama nani baba ni, wewe unahisi umerithi kwa baba, lakini unasema baba ni mtu wa dini sana, na tunavyojua watu wa dini wanakuwa wana mikakati maalumu kwa watoto wao katika kujihusisha na mambo ya sanaa. Wewe hili halikupi changamoto au halikupi uzito wowote, ama mzee kaona midamu wewe umeshaamua kuwa ni kuimba ni pati yako wewe ya maisha, kaamua kukuachia?
kabisa. Yeah. Kama ulivyosema ni safari ngumu kusema kweli, kwa sababu kama nimeanza kuwa msanii toka nafahamu kutamka maneno, inamaanisha maanake nilishajaribu mara nyingi sana kufika hapa nilipo ikashindikana. Nilishajaribu sana kutaka kufanya sanaa na kuwaonyesha watu kwamba nina kipaji hichi, au at least kuweza kuzungumza yale yanayonisibu kupitia sanaa na watu wakapata ule ujumbe, na still nikashindwa kufanya hivyo kwa miaka yote hadi wewe na baadhi ya watu mnakuja kusikia jina langu leo. Kwa kweli wazazi wangu mimi hawapendelei nifanye sanaa, kuwa honest. Na hasa hasa katika hizi sanaa za leo, kwa sababu ulimwenguni labda kawaida watu wanavyofanya ndio wanavyofanya sisi wengine pia tufikiriwe vibaya, ama watu wazazi wetu waogope suala la sanaa kutokana na nature ya sanaa tunavyoifanya, ama nature ya biashara hii ya music na uimbaji na nini na nini. So wazazi wangu mimi hawakuwa tayari nifanye hivi, na hichi kitu sijafanya leo, ni kitu ambacho nafanya kila siku. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza, wananiambia umetoka kwenye IT umekuwa msanii, nawaambia mimi sijawa msanii leo. Haya IT ndio amekuja kujump, lakini kwenye safari yangu mimi nimeanza kuwa msanii. So mwanzoni ilikuwa hata tukishiriki mashairi tu ya shule kwa mfano, baba yetu anatugomba, yani anaweza akatutoa kwenye stage kabisa, iko hivi. Lakini kila siku zikienda, unajua kuwa msanii sio kuwa muhuni, kuwa msanii si kutoka kwenye dini, kuwa msanii sio kuwa mtu mbaya. Watu hawafahamu hivi vitu. Sasa kwa sababu mzazi wangu labda ananiona the way ninavyo behave, maisha yangu, tabia zangu na kila kitu, kidogo kidogo, sisemi kwamba ameridhia, lakini ananiamini na ananifahamu kwa kiasi fulani.
Ndio.
Hichi ndio ambacho kinanipa mimi nguvu na najikuta tunafanya. At least now naweza nikasema naenda studio, ufahamu. So yani ni vitu ambavyo kidogo kidogo vinajiseti, kidogo kidogo vinajiseti mpaka kufikia stage mzazi wangu wa kike akaniambia, Ummy, fanya kinachokupa furaha na sisi tutakusupport. Hii ilikuwa ni mwaka jana ndo nilipopata nguvu sasa ya kuomba Britain's Got Talent, kwa sababu kwenye maisha ukitoa safari ya music, hata kwenye masuala mengine kuna changamoto nyingi sana. Kwa bahati nzuri na mimi ni mtu ambaye Mungu amenichagua kupitia changamoto nyingi sana.
Kweli.
Na nyingi nimekuwa nikizishinda, lakini kama mwanadamu kuna ambazo au zilikaribia kunishinda kiasi kwamba nikawa kwenye hali mbaya, isipokuwa hichi kitu tunachoita sanaa ama kuimba ama kipaji ndio kilichonipa hope, nikaweza kunyanyuka tena. So this time mzazi wangu akaniambia, Ummi, tuko pamoja na wewe, fanya kinachokupa furaha. Wanachokifanya wazazi wangu ni kwamba wako karibu na mimi kunipa mawaidha, kunipa nasaha kila siku, na hawapendelei kufanya hii issue ya music. Lakini kama nafanya hii issue ya music, then niwe vipi, nifanye vipi, nikumbuke mimi ni nani na nini na nini, ni vitu ambavyo vinafanyika kila siku.
Hii nafikiri ni wazazi wengi watakuwa wanalifahamu hili, ni kwa sababu ya kwamba kama ulipozungumza mwanzo kuwa wanamuziki wengi wanakuwa kama ni kioo cha jamii, lakini sasa ukitizama acting zao, uvaaji, attitude na kila kitu inakuwa iko kinyume kabisa na maadili. Ndio maana wazazi, mimi nashukuru kwa wazazi somehow wamejua labda kinachokupa furaha ni kipi, kwa hiyo watakupa support, lakini watakuasa pale ambapo watakuona unakwenda kinyume na maadili. Hilo moja vizuri. Sasa turudi katika swala labda la kuwa wewe umekuwa mwandishi na mwaka jana umepata green light ya kuwa sasa unaweza kufanya kile ambacho kinakupa furaha. Kwa hiyo tayari umeshaanza kuandika nyimbo, na kama umeshaandika nyimbo ngapi na mara ngapi umeenda studio, ngapi labda ziko katika platform na platform gani nyimbo zako zinachezwa?
Yeah. So kabla hata ya kupata hii go ahead, nilishaingia studio mara kadhaa, kwa sababu kikawaida nimekuwa ni mtu mwenye kuandika, ni kila nikikaa tu naweza nikaandika, nategemea na topic yoyote ile. Alafu pia mi ni mtu ambaye kidogo nimejaliwa na kipaji cha ubunifu. So siku zote japo kama mi sifanyi, lakini nakuwa najifunza kutoka kwa wengine. Kwa hiyo ninapofanya vile nakuwa naandika, nakuwa napata idea mpya, nikipata idea mpya naandika. So, siwezi kukuambia nyimbo ngapi nimeshaandika so far, kwa sababu zinaweza kuwa milioni, of course, ni nyingi sana. Nyingine nimeshaziforget, yani nimeamua tu kuziforget. Nyingine sasa hivi nazihisi hizi hazina hata kiwango, kwa sababu naendelea kukua, naendelea kujifunza, sifahamu. Right now, like frankly speaking, niko na nyimbo zisizopungua hata 50 ambazo ziko kwenye ma diaries hazijaguswa, ifahamu. Lakini ambazo nimesha rekodi so nyingi.
Ndio.
Sikuwa active musician huko nyuma kwa sababu ya hayo ninayokueleza. So nilikuwa nasoma, lakini kusije kukapita hata ile shughuli ya siku 10 labda mafunzo, mi lazima nitunge wimbo, lazima niende studio. Niko hivyo, wanaonifahamu watakuwa wanaelewa vizuri nazungumzia nini. So kwa bahati nzuri pia kuna vitu viwili. Unapokuwa nchi yetu, kwanza nature yake Zanzibar, sio tu mzazi wangu, lakini hata jamii ya Zanzibar, kitu support hasa kwenye masuala ya sanaa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo as a young musician haikuwa rahisi kwa mimi kuwa nakwenda studio na kutoa nyimbo na nini na nini, lakini sasa ukiwa katika hali kama hiyo ya kwangu, inapotokezea fursa ndo unakokwenda. So nilipata fursa baadhi ya kufanya music kama music kwenye graduations, kwenye sana maskuli ama mafunzo yale, lakini yani workshops.
Ndio.
Lakini ukitoa hapo, nilipata support mara moja kipindi cha corona, nakumbuka nikaambiwa, Ummi, tunga kasida ya Ramadhani. Kwa mara ya kwanza natunga kasida hapo. That moment niliimba hiyo kasida mimi na ndugu zangu wote wa kike, kwa sababu ndo kama nilivyokuambia, wote wanapenda sanaa. Na kwa bahati nzuri mimi niko na hiyo influencing power ambayo hata mzazi wangu ananiambia, Ummi, wewe ukitaka kuwatia wenzio peponi utawatia, ukitaka kuwatia motoni pia utawatia. So kwa sababu anapenda hicho kitu na mimi napenda, wakaungama na mimi tukafanya ile kasida inaitwa Ramadhana, utakapoisearch kokote. Kwa mara ya kwanza mimi nikaitwa Ukhti Ummi kwa kasida hiyo. So nikawa mtu mmoja mwenye picha mbili, huku naitwa Ukhti Ummi na huku naitwa Ummi the Special. Unafahamu eh? Safari yangu iko complicated kidogo, hasa kwenye music.
Ndio.
So unaweza ukakuta baadhi ya kasida zangu ambazo ndo nilipata fursa, watu wakaniambia njoo, nikaenda. Nachoweza kusema ni kwamba nataka kuwa nani na mimi ni nani, nimeanza kujua nilipoamua kuomba Britain's Got Talent, nikaanza kufuatilia music kwa sababu Britain's Got Talent si kitu kidogo. So ilibidi nijifunze vitu vingi sana, na hapo ndo nilipojua kama okay, Kumbe mimi ni huyu. Licha ya kuwa nilikuwa napita kona nyingi sana, mara Ukhti, mara The Special, mara sijui nimekuwa nani hivyo.
No.
So
Hayo majina labda hayakukuletea fujo yoyote, wewe mwenyewe hayakukuchanganya hayo majina, maanake huku unaonekana Ukhti alafu huku niko kwenye music.
Of course yalinichanganya, nilikuwa kwenye dilema kubwa. Ubaya wa mambo ni kwamba at least ningekuwa huku kwenye Ukhti Ummi nilipata support, but basi pia nisingekuwa Ummi wa kawaida, kwa sababu pia nina uwezo wa kuwa Ukhti Ummi wa kipekee, lakini nilikosa support kabisa kabisa. Nilishajaribu, niliwahi kutengeneza album, na hisi mkiingia mnaweza mkaikuta YouTube, album ambayo inazo kasoro zake, lakini nilihisi labda ni album nzuri sana. Nakumbuka ni mwaka jana January nilipopata tu ile go ahead ya kwamba Ummi nao nyanyuka, acha kukata tamaa, fanya kinachokupa furaha. Mimi nikatengeza album inaitwa The Light, ambayo mwitikio wake haukuwa mzuri kusema kweli, lakini iko na tracks 7.
Okay.
Humo ndani nimeimba kama Ukhti Ummi, lakini kama Ummi the Special as well.
No.
So bado nilikuwa sijajijua hasa nishike wapi kusema kweli, lakini tayari nilionyesha ubunifu fulani, na hisi labda kama watu wataenda kuangalia wanaweza wakaona kitu chochote cha special hivyo. Na zipo baadhi ya nyimbo kama nyimbo iko Fly Like a Bird ambayo niliimba pia hivyo hivyo studio. Ziko baadhi za birthday, na sasa pia kuna chungu chingine kizuri ambacho nakipika kiko jikoni ambacho nao like Ummi the Special, nao nimeshakubali kwamba mimi ni Ummi the Special sasa. Wa Britain's Got Talent.
Sio Ukhti tena kwa sasa hivi.
So kuna chungu chingine pia nakipika, maybe soon watu wataweza kukisikia. Ni vitu vingi nafanya kwa kweli.
Inshallah tunasubiria, hamna tabu. Kuna kabla hatujaingia safari yako ya kuomba Britain's Got Talent, nataka nijue labda kwenye maandishi yako, nyimbo zako na uimbaji wake, unatumia mahadhi gani? Unakwenda kwenye labda kule kwetu au wana nini zile bongo flavor, nasikia kuna zenji flavor, kuna taarab, labda kuna na ile ya South Africa ambayo siku hizi imechukua nafasi. Sasa sijui wewe nyimbo zako zitakuwa zina based katika miondoko gani?
Hivyo pia ni vitu ambavyo nimevifahamu karibuni, hilo pia nikwambie. Lakini mimi Bongo Flava na Zenji Flava nafikiri ni kitu kimoja, tunaita tu majina, lakini sana mimi napenda kubase international, si kwa sababu labda nakataa kuwa Mtanzania ama nini, lakini ndo nimekulia hivyo. Mimi nimekulia katika mazingira ya upweke, so katika alafu napenda kuongea peke yangu. Nikiongea peke yangu, nikiimba peke yangu sana nakuwa natumia Kiingereza. Kwa hiyo hata staili yangu ya sanaa ama maisha sana nimebase kwenye mazingira ya Kiingereza. Kwa hiyo sana nakuwa natengeza R&B, sauti kama hizo, natengeza R&B, pop, Afrobeat kidogo. Yeah, nakuwa nafanya like dancehall sometimes, kwa sababu pia ni mtu ambaye ni mtu mpweke sana kwenye huzuni, lakini ni mtu ninayependa furaha sana.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa napenda sana zile nyimbo za dance floor na nini na nini, vitu kama hivyo. Sina uhakika zaidi kwa sababu ndo najifunza bado. Mimi nilikuwa naimba tunaacha nature, kila kitu natural. So sasa hivi ndo najifunza kujifahamu, okay, kumbe hichi ni hivi.
Okay.
So nahisi mpaka sasa hivi najua ni hivyo tu kwamba nakuwa naimba pop, R&B ndo sana, Afrobeat kidogo, dancehall.
All right. Okay, kuna ala yoyote labda unapiga wewe mwenyewe kama labda violin, guitar, drum ama
Yeah. Napiga guitar kidogo, napiga piano kidogo, kwa sababu vyote nimeanza recently kujifunza.
no? Cool. Nini sasa kilichokufanya ukaamua kuapply kushiriki katika hii Britain's Got Talent?